Haiharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu ambalo halipungui wakati wowote. Ni lazima kwamba utambue unapoingia kwenye maji haya. Kanuni ya kwanza, ninaamini kwamba ninyi nyote asubuhi ya leo hakuna mwenye dhambi hata mmoja. Mimi nikishagundua kwamba yumo mwenye dhambi, namuongoza sala ya toba, ndipo tunapoendelea huko, ili kwamba shindano hili anapoliingiamo au ameisha kamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninyi hapa, ninyi nyote ni watakatifu ambao mnakwenda kuzaliwa kwa maji, kwa neno la Mungu, mbegu isiyoharibika. Na kisha baada ya kuzaliwa kwa maji haya tayari mnakuwa mmeshakamilishwa ili tayari kuingia kwenye shindano, kwa sababu tunaye mshtaki wetu ambaye kila siku anasumbuka akitutafuta ili aweze kutuharibu tusifike kwenye kusudi la Mungu, ambapo Mungu anatukusudia wote tuishi maisha ya uzima wa milele na furaha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametuumba vizuri, hajatuumba kwamba yuko mwanadamu hata mmoja ambaye maisha yake hayaendelei. Maisha yetu tangia tulipozaliwa mwanzo mwisho, hauna mwisho. Kwa nini hauna mwisho? Kuna mwisho wa miili hii tulionayo, lakini roho zetu hazina mwisho. Sasa ni kuwa makini sana, kwa sababu roho zetu hazina mwisho katika maisha ya kule tunapoenda baada ya kutoka katika miili hii. Uhakikishe tu kwamba umepambana vita hivi vizuri, vita vya kiimani, umemshinda mshtaki wetu anayetushtaki mchana na usiku, hatimaye tukaishi katika furaha ya milele na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Wale ambao tutawakaribisha kwenye ushirika mtakatifu leo, wale ambao tumewabatiza kwa mara nyingine tena, na mimi niwainue. Hebu simameni, pungeni mikono yenu juu. Amen. Tumebatiza jumla ya watu 50 leo. Mtu mmoja kutoka Beroya, watu watatu kutoka Chapurwa, watu 8 kutoka Rehobothi na watu 38 kutoka Shalom Temple. Jumla watu 50. Amen.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.